Nikamwambia hapana, nimekwambia mshukuru Mungu. Unalalamika sana. Akasema kwa hiyo unaniona mimi sijui kuomba? Nikamwambia mimi nakwambia tu pastor, unalalamika sana. Kila tukikutana wewe ni kulalamika. Tumia muda mwingi kwenye maombi, pia shukuru kwa kile ulichofanya. Basi baada ya hapo akawa amekasirika. Lakini baadaye alikuja kunielewa. Na hata tukikutana naye anakumbuka kile ambacho nilimwambia. Tumshukuru Mungu katika kila jambo. Tumshukuru Mungu. Ndio maana tumeambiwa tusiache kushukuru siku zote. Likija hili unaambia na hili limekuja Mungu, litapita. Asante kwa sababu umenionyesha uwezo wako. Basi baada ya tafakari hii tuweze kusimama, na tumefanya wote. Haleluya. Wote tumefanya. Sasa nikisema waje wachache wakati tumefanya wote, hii haitakuwa nzuri. Niombe wazee muje hapa mbele na wachungaji. Na taarifa ambayo niko nayo ni kwamba mtaa wa mawasiliano hawapo, mtaa wa majengo hawapo. Yaani tuko mtaa wa Kihonda, si ndio? Basi na ni kanisa la Kihonda. Haleluya. Sasa nikawa namtania mchungaji na mzee Musa Haruni kwamba leo mmeshindwa kujaza kanisa. Kumbe ungekuja mtaa yalikuwa mafuriko hapa. Bwana awabariki sana. Basi tutakuwa na maombi mafupi ya shukurani, tukiwa tumesimama, na nyinyi mwambieni Mungu kwa kile ambacho umeshiriki, amekuwezesha kushiriki. Mwambie asante. Tutaomba maombi mafupi sana, na hatutaonyesha uwezo wa maneno, bali tutamwambia Mungu asante, umetuwezesha. Kwa hiyo naona fundi mitambo anatuletea mic. Patie Pastor Ngesi. Pastor, maombi mafupi, na nyinyi endeleeni kushukuru Mungu, na kile ambacho tunaona bado tumwambie Mungu amalizie.
Okay.
Karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, jina lako takatifu na lenye heshima litukuzwe. Asante Baba kwa kutupa nafasi ya kuja kukuabudu siku hii ya leo. Tumetoka katika majumba yetu kila mmoja tukiwa tumejawa na mioyo ya shukrani. Sabato ya leo tunakushukuru sana kwa matendo makuu uliyoyatenda kupitia sisi watoto wako. Kila mmoja wetu ulimtumia kwa namna ya pekee sana katika kutoa sadaka, katika kutoa nguvu, katika kutoa akili, katika kutoa mawazo, katika kutoa jambo lolote kwa ajili ya ufanisi wa kazi yako. Hivyo tunakushukuru sana kwa yote uliyoyatenda. Pokea sifa, heshima na utukufu milele zote kwa jina la Yesu, amen.
Baba yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kulisifu na kulitukuza jina lako, kwa maana hata kusimama hapa ni wewe tu Bwana, maana wewe unajua. Lakini Baba, tunaleta shukrani zetu za pekee kwa namna ambavyo ulivyoweza kutufanikisha katika NET Event. Jina lako Bwana na litukuzwe sana, maana hakuna yoyote anayeweza kujigamba, anayeweza kusema kwamba kama isingekuwa mimi mambo yasingeenda. Lakini bali ni wewe Mungu wetu uliyetupatia pumzi na nguvu na maarifa mengi ya kufanikisha jambo hilo. Jina lako na litukuzwe Mungu wetu. Tunaomba Mungu wetu kazidi kuwa pamoja nasi katika Kristo Bwana wetu, amina.
Baba mwema wa mbinguni, tunakuja mbele zako wakati huu tukishukuru kwamba umetupendelea katika dunia hii, ukakubali kwamba mahubiri yatokee kwetu, na ni heshima kuu. Tusaidie kwamba mbaraka huu ulivyotujilia Tuweze kuwajibika kupokea Roho wako Mtakatifu na kuenenda katika njia ya kweli, ili katika nchi hii ya Tanzania neno lako liweze kueleweka na kupokelewa na ule mwisho uweze kuja. Kila mmoja aliyeko hapa mkubali, msamehe, mtumie kama upendavyo. Ndio ombi letu kwa jina lake Yesu. Amina.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Baba, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa makuu ambayo umeendelea kututendea katika mikutano ya Net Event tangu imeanza. Tulivyoanza kupanga mipango tuliona kama tunashindwa, lakini wewe ulikuwa pamoja nasi ukatufanikisha, na hata mikutano ikaisha, watu wako wakabatizwa. Tunakushukuru sana kwa kuwa ni mwema. Tubariki sote katika jina lako Yesu, amina.
Baba yetu na Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni muweza wa yote, wewe unajua ratiba zetu, wewe ulipanga tukio hili na ukalifanikisha kwa mikono yako mwenyewe. Jina lako liweze kutukuzwa. Bwana, tuunganishe pamoja na wewe. Ile mbegu ambayo uliipanda katika kipindi hiki cha Net Event, katuandae unaporejea mara ya pili tukulaki mawinguni. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Mungu wetu, ninakubaliana na maombi ya watumishi wako, wazee wa kanisa na wachungaji. Maombi yao ni hakika na ya dhati. Tunasema asante kwa kutuwezesha. Kihonda Net Event imekuwa tukio la pekee na kubwa katika nchi yetu na limetengeneza historia kwa mtaa wetu na kanisa la Kihonda. Asante kwa kutuwezesha, asante kwa kutubariki, na wale wote waliohusika, wale wote waliojihusisha, usiache kuwabariki. Wabariki sasa na hata milele, na katika yote usiwakose, wasikose katika ufalme wako, ufalme wa milele. Mungu wetu, kila nguvu iliyotoka ukaibariki, kila fedha iliyotoka ukairejeshe kwa wale wahusika na wakabarikiwe zaidi. Kila wazo, kila karama, kila talanta iliyotumika, Baba, ikabarikiwe. Asante kwa kutupatia umoja, maelewano, mshikamano, masikilizano na upendo katika kipindi chote. Na hivyo vyote tunaomba vidumu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Asante. Fungu letu kuu linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 na mstari ule wa 12, linasema: Je, Abana na Farpar, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Tunapotafakari fungu hili, somo linasema, je, mito ya Dameski sio mizuri kuliko Yordani? Nami nimeweka katika swali. Tuombe. Mungu, asante katika hatua hii tuliofikia. Tunalisoma neno lako, tunalichambua neno lako, tunaomba kile ambacho ni stahili yetu tukakipate siku ya leo, na neno hili lituokoe, lituokoe na changamoto zote, lituokoe na maarifa ambayo yalikuwepo lakini sio sahihi, lituokoe na maisha yetu. Katika jina la Yesu tunasema amina. Unaposoma sura ya 5 ya kitabu cha Wafalme wa Pili, ni sura ambayo inamwelezea kamanda maarufu sana katika Biblia. Kamanda huyu alikuwa ni jemedali aitwaye Naama, ambaye alikuwa katika nchi ya Sham. Lakini Sham kwa sasa ni nchi ya Syria. Syria walikuwa watesi wakubwa wa Israeli. Walikuwa maadui na hawajaacha hadi leo vita na chokochoko za hapa na pale, Hazijaacha, uhasama bado mkubwa. Lakini nyakati hizo Naamani anaonekana kama jemedari mkuu sana, na alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake. Lakini Naamani anapata kibali cha Bwana. Bwana ndiye aliyemwezesha kushinda vita. Nilipokuwa natafakari kipengele hiki ya kwamba kwa sababu ya mkono wake Bwana, na neno Bwana ambalo limeandikwa hapa ni Yehova, kwamba Yehova ndiye alikuwa amewapa Washami kushinda. Kumbe kuna nyakati ambavyo tunaweza tukasema sisi wenye kweli ndio pekee tunatumiwa na Bwana, lakini kumbe Bwana ana watu mahali mahali, na muda ukifika anawaita kwa ajili ya wokovu. Naamani alikuwa mmoja wao. Naamani alitumiwa na Bwana katika kupata ushindi, na kama asingelitumiwa Naamani asingeliponywa ukoma. Kwa hiyo Bwana alikuwa akimtumia Naamani. Kuna watu ambao ni waaminifu na muda wao haujafika, na muda ukifika wataisikia sauti ya Bwana. Wapo nje ya kanisa. Leo tuna watu ambao tumewalika, wamekuwa wakisoma masomo ya sauti ya unabii, wamekuja hapa. Nataka niwaambie ndugu zangu ambao mmealikwa siku ya leo, Bwana amewatumia kwa namna pekee kujifunza masomo ya sauti ya nabii. Wale waliokuja kuwaletea ujumbe, msije mkadharau. Nyinyi ni watu wake Bwana. Bwana aliwatumia kwa namna pekee kuja kuonana na nyinyi. Naaman alitumiwa ujumbe na kijakazi, yule mtumwa wa kike ambaye alitolewa Israeli. Na Israeli ambayo inatamkwa hapa sio Israeli ile ambayo Yerusalemu ilikuwepo, maana wakati huo ilikuwa imegawanyika, ilikuwa ni ufalme wa kaskazini kule Samaria. Na yule binti akaletwa kwa Washamu. Kafika. Alikuwa ni mjumbe wa Bwana yule binti. Naamani ni mtumishi wa Bwana, lakini alikuwa bado hajasikia kweli. Kwa hiyo somo la leo likubariki wewe ambaye ni Mwadventista Msabato na wewe ambaye umealikwa siku ya leo. Somo hili likawe mbaraka kwako, kwa sababu Mungu ana watu wake na wanatumia kila siku na mahali mbalimbali, na pia wanaposikia sauti yake wanakwenda kutafuta kweli yote. Kwa hiyo unaona ya kwamba binti anatoa taarifa ya kwamba kama baba angelikuwepo kule kwetu, kuna nabii mkubwa sana na angeliponywa. Namna ambavyo uponyaji ungefanyika yule binti hakuelezea, lakini alikuwa ana uhakika ya kwamba atapona endapo angelikuwa Samaria. Na ndipo taarifa zinafika kwa Naaman kupitia kwa mke wake. Naaman anamwambia mfalme, na mfalme anaandika waraka kwenda kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli anapopata taarifa, unaposoma katika sura hii ya 5, anasema mstari wa 7, ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niuwe na kuhuisha? Hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Unajua, kunapokuaga na uchokozi fulani huwa kuna maneno yanapita pita. Sasa mfalme wa Israeli akajua, mfalme wa Shamu anatafuta namna ya kugombana na mimi. Hili hitaji anajua sitalitekeleza, na kwa sababu sitalitekeleza basi atakuja kufanya kisasi. Ndio maana alirarua. Na katika enzi hizo mfalme akirarua mavazi, nchi inasikia ya kwamba kuna shida ikulu. Lakini Mungu bariki. Mstari wa 8 anasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme, na huyu mtu si mwingine ni Gehazi, akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje kwa sasa kwangu mimi, naye atakuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampeleka mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia nawe utakuwa safi. Sasa unaposoma sura ya 5 utaona ya kwamba mawazo ya Naaman yanaweza yakawa mawazo yetu. Kuna nyakati huwa tunataka Mungu atende vile ambavyo sisi tunafikiria, lakini tunasahau Mungu ana njia elfu elfu za kutimiliza jambo lake. Anapotaka kukamilisha mission yake, Mungu ana njia elfu elfu, lakini sisi huwa tunaifikiria njia moja ambayo iko katika mawazo yake. Naaman anapofika anaambiwa nenda, ujumbe unasema aende kwa Elisha na atajua katika Israeli kuna nabii wa Mungu. Lakini anapofika pale hakutani na nabii, anatokea mjumbe tu akiwa na ujumbe kutoka kwa nabii ya kwamba nenda Yordani kaoge mara 7. Hilo tena linakuwa ni neno gumu kwa Naaman. Ikiwezekana hata sisi tumekuwa na mawazo haya. Unaomba, ukishaomba unataka Mungu ajibu vile unavyotaka. Kuna rafiki yangu mmoja alinishirikisha kwenye maombi. Nikamwambia, Pastor, nimekaa mbali sana na familia. Ninahitaji kukaa karibu na familia. Nikamwambia tuombe. Tukaomba. Baada ya muda mfupi akapata uhamisho. Sasa sehemu ambayo alikuwa anafanya kazi anasafiri kwa lisali 1.5. Lakini sasa akahamishiwa. Alikuwa anafanya kazi Zanzibar. Kwa hiyo akatoka Zanzibar Dar es Salaam kwa ndege ni dakika 20, kwa boti lisali 1.5. Kwa hiyo akarudi Dar es Salaam, akahamishiwa bara, ila akaenda Arusha. Dar es Salaam Arusha kwa ndege nafikiri ni dakika zaidi ya 40, lakini kwa gari ni masaa karibu 9. Mungu amejibu maombi, hajajibu? Amejibu, hajajibu? Aliomba akae karibu na familia. Ina maana Mungu akifanya uhamisho akae Dar es Salaam, si ndio? Lakini anatolewa Zanzibar anapelekwa Arusha. Akaniambia, Pastor, nashukuru Mungu nimepata uhamisho, ila Arusha. Nikamwambia hilo nijibu. Nikamwambia hujui namna Mungu anavyoongoza. Lakini nataka niwaambie, alipofika Arusha akapandishwa cheo. Haleluya. Lakini sio tu kupandishwa cheo, akaendelea kupanda. Ikafikia hatua akawa anakaimu ile ofisi kwa muda mrefu. Baadaye akaniambia, Pastor, si nimwombe Mungu nibaki kwenye hiyo ofisi? Nikaambia subiri tuombe, ikiwa mapenzi yake. Katika kila hatua ambayo umekanyaga, aliwaahidi katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, katika kila sehemu ambayo umekanyaga si atakupatia. Basi tumuombe Mungu, maadamu umekanyaga kwenye ofisi akupatie. Akasema sawa. Tukaomba. Siku moja nikakutana naye Dodoma, akaniambia nimekuja kikazi na kazi ambayo nimekuja kuifanya ni nyeti sana, lakini namshukuru Mungu, muda mwingi kazi zangu nafanyia Dar es Salaam. Haleluya. Yaani akiwa Zanzibar alikuwa anabaki Zanzibar, lakini akiwa Arusha kazi anafanyia wapi? Dar es Salaam. Muda mwingi kazi zake anafanya Dar es Salaam. Tulivyokutana tena Dodoma, akaniambia bwana, nimepata maono mengine, kuna nafasi fulani nimeiona, ningeomba Mungu anipatie hiyo nafasi. Basi nikamwambia mapenzi ya Mungu yakitimia utapata. Lakini ile nafasi ilipokuja kutangazwa, alipewa msabato mwingine. Haleluya. Ni ya kiserikali, lakini alipewa msabato mwingine, sio yeye. Basi ikaenda. Baadaye siku moja nikampigia simu, vipi upo? Ni rafiki yangu. Akaambia nashukuru Mungu sasa niko Dar es Salaam. Haleluya. Angalia huo mzunguko hadi anarudi Dar es Salaam. Kuna nyakati unaweza ukawa unataka Mungu ajibu vile vile unavyotaka na isitokee. Yeye kumbe amezungushwa akiwa anapandishwa madaraja. Kwa hiyo anaporudi Dar es Salaam sio yule aliyetokea kule Zanzibar, bali ni mtu ambaye cheo kimefanyaje na ana uzoefu mkubwa. Na leo ni moja ya watu ambao rais amewaamini na amewateua, wapo kwenye ofisi huko.
Kwa hiyo baada ya pale tena akateuliwa sasa akawa mteule wa rais. Naamani anapokutana na Gehazi ya kwamba nenda Yordani, ndio neno la nabii, nenda. Naamani anaanza kukata tamaa. Mstari wa 11 asema, lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, tazama. Yaani huu ndio mtazamo wake. Nalidhani bila shaka atatoka kwangu. Yaani huyo nabii angetoka na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana. Haleluya. Naamani niliwaambia ni mtumishi wa Mungu, japo alikuwa huko Shamu, ila ni mtumishi wa nini? Yaani hapa unaona anaanza kukiri ya kwamba kuna Mungu Bwana, na neno Bwana ni Yehova, ya kwamba kuna jina la Yehova, kuomba kwa jina la Yehova Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Yaani alikuwa na hasira. Anaendelea mstari wa 12 anasema, je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Abana na Farpari. Katika kusoma Biblia umewahi kutafakari juu ya hii mito miwili, mito mikubwa ambayo ilikuwa inakatiza Syria, Abana na Farpari. Kwa nini Naamani anahitaja hii mito, lakini pia anataja mto wa tatu Yordan, ya kwamba kwa nini niende Yordan na nisiende Abana na Farpari? Kama ni nabii si angetamka tu neno, wewe nenda kajioshe kwenye mito. Unapofuatilia historia hii mito ambayo iko Dameski ni Syria sasa, wanasema ilikuwa ni mito mizuri, mito ambayo ina maji safi, haina harufu za tope, maji yake ukinywa ni matamu, mito ambayo imetulia. Sasa anapoiangalia anasema ya kwamba kama mimi Naaman jemedali, kwa nini nisioge ile mito ambayo ndio mito ambayo tunaitumia? Yordani, kisoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 3 utaona Yordani katika Yoshua 3 na mstari wa 15 ulikuwa unakuwa na mafuriko mara kwa mara. Ilikuwa ni mto wenye mafuriko, na siku zote mto wenye mafuriko unakuwa na matope, na kama kunakuwa na matope unakuwa na harufu. Matope yana harufu yake pia. Lakini pia maji yanakuwa machafu, yaani sio maji safi, mto wenye mafuriko. Lakini uhakika wa kuendelea kwenda kutumia ule mto kuoga, kufanya lolote, unakuwa sio mkubwa. Ikiwezekana kuna mamba au unaweza ukachukuliwa na mkondo wa maji. Lakini anapoambiwa nenda kaoge katika Yordani mara 7, anafikiria juu ya Abana na Farpari. Ukiangalia Abana na Farpari ni mito ambayo ilikuwa na sifa zote nzuri: maji matamu, maji yenye utulivu, masafi, yasiyokuwa na matope, yasiyokuwa na harufu ya tope, lakini hayakuwa na uponyaji. Unaweza ukawa unategemea kitu fulani ya kwamba hiki ndicho chenyewe, lakini hakimtukuzi Mungu. Unaweza ukawa upo katika jengo kubwa, ikiwezekana hili la kwetu tukalipendezesha kama kipindi kile cha Net Event, maana kuna vifaa wenyewe wameondoka navyo watu wa media, lakini ikawa tuna jengo zuri tukamalizia kila kitu, baadaye ikawa utukufu baada ya kwenda kwa Mungu unarudi kwa jengo. Alafu kutokana na uzuri wa jengo Mungu hayupo nasi. Naamani hakujua ya kwamba Mungu hakuwa katika ile mito, uwezo wa Mungu hakuwa katika ule.
Lakini leo anapoambiwa nenda katika Yordan, Mungu ametangulia katika Yordan na anahitaji kukutana na Mungu katika Yordan. Haijalishi unapitia uzoefu gani. Kuna nyakati Mungu anaweza akakupeleka kwenye matope, ukakutana na Mungu kwenye tope. Akakupeleka katika misukosuko migumu, ukakutana na Mungu katika misukosuko. Wengi tunataka mambo mazuri yaliyotulia, mambo ambayo yani yanavutia, ndipo tunapofikiri kuna wokovu, lakini kwa Bwana hayupo hivyo. Yordani ilikuwa ni sehemu ambapo Naamani anakutana na Mungu uso kwa uso. Wewe unategemea kukutana na Mungu wapi? Ikiwezekana wewe sio Mwadventista Msabato na umekaa katika jengo zuri ambalo lina vinanda, ambalo nyimbo kiimbo unasema hapa ninamwona Yesu. Lakini je, hilo jengo, ibada inayofanyika Mungu ameikubali? Na ile siku ambayo umeamua kuichagua kuiabudu, ni Mungu ambaye ameiandika? Kwaya vijana amesema ninajivunia kuwa Mwadventista Msabato, ninatunza Sabato, na Sabato ni ya Bwana, sio ya mwanadamu. Unalijua hilo? Bwana ana namna ya kukuletea ujumbe. Naaman aliletewa ujumbe na mtumishi wa nabii ya kwamba nenda Yordan. Na akimwangalia mtumishi anaona hana sifa ya kusimama mbele yangu. Hakuwa na sifa, si mtumishi tu wa nabii. Lakini pia Yordan haina sifa ya mimi kuoga. Lakini Naaman alisahau kitu kimoja. Alikuwa anahitaji utakaso. Anahitaji utakaso. Utakaso wa kiroho na kimwili. Maana kimwili ana ukoma, na ukiwa na ukoma tayari wewe ni najisi. Lakini pia kiroho, Naaman alikuwa na kiburi. Alikuwa na kiburi. Mchana wa leo tuangalie ni wapi tumepungukiwa. Naaman alikuwa na mapungufu mengi. Pamoja na mafanikio yote alikuwa amepungukiwa. Ikiwezekana umekuja leo umealikwa kama mgeni, unasema hivi wamenileta sehemu gani hapa? Mbona pavutii? Mungu anapotaka akutane na wewe, atakupeleka hata sehemu ambayo haivutii. Ukisoma historia ya Yesu, yeye mwenyewe mavazi aliyokuwa anavaa yalikuwa hayavutii. Viatu alivyokuwa anavaa havivutii. Alifanikiwa mara chache sana kupanda juu ya punda, lakini muda mwingi anakatisha kwa mguu. Utume wake wote aliufanya kwa sehemu kubwa kwa mguu. Alikuwa mtu mwenye huzuni, lakini wokovu wa ulimwengu huu ulikuwa juu yake, ulimtegemea yeye. Nitoe wito mchana wa leo kumwangalia Kristo anapokuongoza njia zake. Nimewambia habari za rafiki yangu ambaye alitamani sana atoke Zanzibar aje Dar es Salaam, lakini Mungu alimpitisha hadi anapokuja kukaa Dar es Salaam tayari ana uzoefu mkubwa. Na Mungu anapoamua kukuokoa atakutumia watu wadhaifu. Hawezi akatumia watu wenye elimu kubwa, atatumia watu wadhaifu. Kuna kisa ambacho nilikisoma, nafikiri na nyinyi mnakifahamu, wengi wenu au wachache, cha mtu ambaye alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Yupo kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, ana mzigo wa kutaka watu waweze kumjua Yesu, lakini anapoleta wazo anamwambia mchungaji, kwa nini tusiende kuhubiri? Mchungaji anamwambia, unajua hii eneo lina wasomi wengi sana, nao wasomi wanahitaji msomi. Lile kanisa wakaandika barua iende General Conference, walete msomi ili aje kuwahubiria wasomi. Yule mtu akaendelea kumsihi mchungaji, kwa nini tusiende? Na mchungaji akasema subiri, barua haijaleta majibu. Siku moja yule mtumishi wa Mungu ambaye hajui kusoma wala kuandika akakaa na mtu ambaye anajua kusoma na kuandika, akasema sasa ninataka kuandaa mahubiri yangu, nahitaji msaada. Na msaada ambao unatakiwa unipatie ni hivi. Kuna vitu fulani vinaitwa highlighter, lighter.
Unaweza, iko kama marker pen, ile yenyewe sio marker pen. Unaweza ukachora chora kwenye Biblia, kama una point umeiona, una ipakapaka hapo. Akachukua inaitwa highlighter, eh? Yeah, highlighter. Basi akamwambia yule mtu, sehemu ambapo nitafutie mafungu yanayokemea dhambi, inayosema usifanye hivi, usifanye hivi, weka alama nyekundu. Yule mtu akaanza kuweka, akafungua Kutoka 20, si ndio? Amri 10, akaweka rangi nyekundu. Alivyomaliza akamwambia yale ambayo ni neema weka kijani, yale ambayo yanamtukuza Mungu weka blue. Kwa hiyo akaweka rangi tofauti tofauti. Akamwambia nitafutieni vipaza sauti. Akakaa kwenye kona moja katika ule mji. Ni kisa kimetokea katika visiwa vya Caribbean kule. Akawa ana vipaza sauti vyake. Inapofika jioni watu wanarudi toka makazini, ndipo wanapita pale wale watu matajiri wenye uwezo, wenye kazi kubwa, wanapita na magari yao. Kwa hiyo yeye alichokuwa anafanya ni kuhubiri kila siku. Kwa hiyo kila siku, na wale kila ule muda ukipita, wamefungua magari yao vioo, wanasikiliza ujumbe. Wanasema watu walianza kuitafuta kanisa la Waadventista wa Sabato. Kila Sabato watu wakaanza kuja na wasomi walibatizwa. Mungu anapokuwa anataka akutumie ujumbe, akuletee habari njema, atatumia watu wadhaifu. Hatatumia watu maarufu, atakuletea mtu yeyote. Naaman anakutana na mtu dhaifu na hatimaye anakasirika. Ni mara ngapi umefukuza watu wa Mungu wanapokuja kukuletea ujumbe, lakini leo ukasema tu, kwa neema ya Mungu ngoja tu nikamsikilize. Ni mara ngapi? Lakini nataka nikuambie, Mungu ana kila sababu na wewe ambaye umefika siku ya leo. Uwe Mwadventista usiwe Mwadventista, Mungu anakuhitaji, maana anahitaji uweze kujishusha na kumtegemea yeye. Anakuhitaji uweze pia kupata utakaso, maana sisi wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu na kutenda dhambi. Tunahitaji utakaso. Abana na Farpari hakukuwa na wokovu. Kuna nyakati tunasifia viumbe na tunaacha kumsifu Muumbaji. Tunamsifia kiumbe alafu tunaacha kumsifu aliyeumba. Abana na Farpari ni mito ambayo Mungu ameitengeneza kwa ajili ya kuwa baraka, lakini huyu anaikuza mito kuliko kumkuza yule aliyeifanya ile mito. Ni vitu gani ambavyo umekuwa ukivisifia na ukafikiri vina wokovu? Ni nadharia gani ambayo umekuwa nayo ukifikiri hii itaniletea wokovu, lakini haina wokovu? Mchana wa leo tumtafakari Naaman ambaye alikuwa akifikiri wokovu wake upo katika mito na haupo kwa Bwana. Lakini pia alifikiri uzuri wa vitu ndani yake una wokovu. Nataka nikwambie haipo hivyo. Yordani ni mto ambao Bwana wetu Yesu Kristo alibatiziwa na kuweka kielelezo. Na tunafahamu kama Waadventista wa Sabato ubatizo wa maji mengi ambao Bwana wetu alituanzishia. Ndipo Yordani, ule mto ambao ulikataliwa mara ya kwanza na Naaman, Bwana anakuja na kubatiziwa pale. Wayahudi walibatiziwa pale. Ukisoma katika Mathayo 3:15, ukisoma katika Marko 1:5, utaona Uyahudi yote walikuja kubatiziwa pale na Yohana Mbatizaji. Ni mto ulikuwa na historia pekee ya kiroho. Hata leo kuna watu fulani wanatoka sehemu mbalimbali wanasema na mimi nikabatizwa Yordani ambapo alibatizwa Yesu. Lakini Yesu alituwekea kielelezo kupitia mto ambao ulionekana haufai. Na kielelezo ni ubatizo wa maji mengi. Na kama Waadventista wa Sabato tuna ubatizo wa maji mengi. Na ubatizo ni sharti la wokovu. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atafanyaje? Marko 16:16. Mchana wa leo nitoe wito. Tunahitaji tumwangalie Kristo. Na tusiangalie majengo, tusiangalie magari, tusiangalie vitu vizuri.
Tuende kwa Kristo kwanza, na yeye ndiye atatuongoza katika hivyo vingine. Twende kwa Kristo kwanza. Nishukuru watumishi wa Naamani, waliweza kutuliza hasira ya bwana wao kwa kumshawishi ya kwamba hili ni jambo dogo sana. Na unajua inapofika swala la wokovu linahitaji maamuzi, ni kitu kidogo tu. Nataka niwaambie, siku moja nikiwa mchungaji nilichunga maeneo ya Manyoni. Kuna sehemu inaitwa Itigi. Tukawa tunafanya mahubiri. Tumeleta mchungaji, alikuwa mwinjilisti, anakuja kuhubiri. Kahubiri, kahubiri, kahubiri. Na sisi tunatoka kwenda kushuhudia. Tukafika kwa rafiki mmoja, alikuwa kazi yake ni fundi wa kushona nguo. Tunaita fundi cherehani, eh? Anashona nguo. Kwa hiyo mimi nikafanya urafiki na yule mtu, nikawa ninamuhimiza aje. Ilipofika siku ya ubatizo, alishakubali. Ilipofika siku ya ubatizo akasema, mchungaji, sitaweza kuja. Ninatafuta hela ya chakula leo hapa, sitakuja. Na nisipoipata hiyo hela nyumbani watakaa na njaa. Nikauliza, unaitegemea utapata shilingi ngapi? Akasema 1500. Hii nguo ndo maana nakoma nayo ili nipate 1500. Nilitoa 1500 pale pale. Nikamwambia chukua hii twende kanisani. Basi pasta subiri kwanza. Nikamwambia peleka nyumbani. Akapeleka. Kurudi nakuta bado yuko kwenye cherehani yake. Nikamwambia rafiki, saa ya wokovu ni sasa. Usije ukasubiri sana. Akaambia pastor, hapana, mimi leo sija. Nikamwambia rafiki, ulifanya maamuzi. Leo ndio muda wa kufanya maamuzi. Twende kanisani. Akakaa, nikamwambia mimi sitaondoka. Akasema basi twende. Nataka niwaambie, juzi kwenye tarehe 27, 23 nimepita Itigi. Mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni yeye. Na tulikuwa na gari dogo. Nilivyoshusha kioo akaniangalia. Nikasema huyu amenikumbuka. Nikanyanyua kioo, nikaenda nikalificha gari, nikarudi kwa mguu. Akaja akanikimbilia, akanikumbatia. Akaniambia, "Pastor, nakukumbuka. Umepita hapa. Nakukumbuka, umenisaidia. Hadi leo nipo kanisani, nimekuwa mzee wa kanisa, ninafanya kazi ya Mungu." Na nilichogundua, alikuwa anashona kwenye ubaraza wa mtu, kwenye kibaraza. Sasa hivi nimekuta ana duka la vitambaa na ana cherehani kama 5 yuko pale. Kwa hiyo Mungu hajamwacha. Kuna watu pia wanakuwa na hofu na kazi zao na maisha yao. Jiachie mikononi mwa Yesu, na Yesu atakuinua. Yesu anakupatia wokovu kwanza. Yesu anakupatia uponyaji, uponyaji wa kimwili, wa kiroho, wa kifikra, na kisha anakupatia maisha yako katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Nitoe wito, kama kuna mtu yoyote mchana wa leo anasema, ilikuwa shauku yangu ya siku nyingi, tamanio langu kuendelea kusali katika kanisa hili. Nimekaa muda mrefu nje, nimefuatiliwa na wainjilisti, nimesomeshwa masomo ya sauti ya nabii, nimesomeshwa Biblia, lakini nimekuwa nikisitasita. Lakini kwa neno hili, kupitia ushuhuda wa Naamani, niko tayari. Niko tayari kumfuata Kristo. Niko tayari kutoa maisha yangu kwa Yesu. Yesu anisaidie. Yesu aniponye. Yesu aniwezeshe. Je, ni shauku yako mchana wa leo? Kuna mtu yote anasema, mchungaji, na mimi natamani kumfuata Yesu. Nyosha mkono. Bwana akubariki sana. Tusimame tunapoenda kuimba wimbo namba 9. Praise team, mnaweza mkanisaidia wimbo namba 9. Tusimame. Praise team, wimbo namba 9. Wakati wanakuja kumtukuza Bwana, naendelea kutoa wito, usiogope. Kama unaogopa kamera, basi utasimama kwenye pembe fulani hivi. Kama unaogopa kamera, Lakini kama uogopi, njoo mbele. Njoo tusimame na mimi. Kama una ujasiri. Lakini kama huna ujasiri lakini shauku yako kumfuata Kristo, njoo. Utasimama kwenye engo, kwenye kona fulani. Wimbo namba 9. Usikilize wimbo huo na utafakari. Na unaposikia anza kutembea, njoo binti wa Yesu. Bwana akubariki. Bwana akubariki sana. Wazee na wachungaji, wapokeni wao watu wa Mungu.
Muumbaji mfalme, tuimbe.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa.
Njoeni. Bwana anaibariki ndiye anayetukirimia. Njoo.
Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu.
Njoo kwa Bwana. Kuna mtu fulani naona na sita sita. Usisite. Njoo. Unapoisikia sauti ya Bwana,
Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani.
njoo mbele. Usiogope. Usiogope.
Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Haleluya. Kuna watu wanaogopa. Kuna watu wako katika bonde la kukata mashauri. Wamejawa na hofu. Usiogope. Usiogope. Usikasirike. Wala usiwe na wasiwasi. Yesu anashikilia maisha yako. Anashikilia maisha yako. Kuna mtu yeyote anasema, Pastor, nahitaji kuendelea kujifunza zaidi. Nyosha mkono. Nahitaji kuendelea kujifunza zaidi. Bwana akubariki sana. Mwingine tunaenda kuomba. Bwana akubariki sana. Bwana awabariki. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya kutuweka hapa leo. Tumekuja tukiwa na neno la shukrani kwamba unatenda mambo makuu. Hata neno hili tulilolisikia, Mungu wetu, tunaomba na kusihi ukatusamee katika dhana tulizokuwa nazo, njia tulizokuwa nazo za wokovu. Na Baba, tunaomba utupatie njia zako, ukatende kupitia uwezo wako na njia zako, usitupungukie. Bariki wote ambao wamesimama na wamehudhuria siku ya leo, wale ambao wamejitoa maisha yao, wale ambao wanasema wanahitaji kukufuata wewe, Baba, uwashikilie, uwabariki. Bariki kanisa la Kihonda. Programu hii ambayo imefanyika ndani ya ibada ikawe na mguso kwa kila mmoja wetu. Neno lako ambalo tumelisikia likawe na uponyaji ndani yetu. Yeyote aliyefika siku ya leo akiwa na udhaifu wowote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba ukamponye.
Amen.
Yeyote ambaye amekuja akiwa na dhambi ambayo imeshindikana, dhambi ambayo inamotea kwa upesi, Baba tunaikemea na tunaomba ukamlinde na kumwokoa katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, asante. Bariki kutano hili lote, watoto kwa watu wazima, wazee kwa vijana, wanawake kwa wanaume, wazee wa kanisa kwa wachungaji. Tubarikie, usitupungukie. Tenda kazi kupitia sisi, Maana ulituita na sisi tuko tayari. Tunaomba utusaidie kujihusisha katika kila programu ambayo inaleta watu kwako. Baba, ukatubarikie. Tunapoenda kupumzika, endelea kutupatia tafakari hiyo njema katika jina la Yesu. Amina. Amina.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu kwa neno hilo la uzima liweze kuwa ni mbegu njema katika mioyo na maisha yetu. Tutasikia nyimbo mbili kutoka kwa Sacred pamoja na VOJ, na baada ya hapo tutakuwa na ombi la mwisho na kisha tutakuwa tunatawanyika. Waimbaji, karibuni.
Liko tumaini kwa ajili yako uliyechoka na kusumbuka.
Yuko awezaye beba mzigo wako na kukuweka huru.
Ajua shida zako, sumbuko lako, kuomba kwako akusikia. Leta mzigo wako kwake sasa, akutue akupumzishe. Akutue akupumzishe. Wo ndugu, sisite.
Asema njoni kwangu ninyi nyote mliochoka na kusumbuka, yule ajaye kwangu kamwe sitamtupa, yeye ni wangu nampenda.
Nitakuwa Mungu kwake, kwangu mwana. Hivi ndivyo asema Bwana. Leta mzigo wako kwake sasa, akutue akupumzishe. Akutue akupumzishe. Wo ndugu, sisite.
Ajua shida zako mpendwa, Leta mizigo yako kwa Yesu. Sisite.
Oh, ndugu, leta mzigo wako kwake sasa, akutue akupumzishe. Akutue, akupumzishe.
VOJ tafadhalini mwokoe muda.
Mlango umefunguliwa kwa kila mwenye dhambi, tunapoungama dhambi kwa jina lake Yesu. Nitakapomwona Yesu aliyenifilia, nitamwona je Mwokozi aliyenikomboa. Sitakuwa na dhambi, Yesu kaninunua, atanitwaa, atanipokea, nitakaa na Mwokozi. Sitakuwa na dhambi, Yesu kaninunua, atanitwaa, atanipokea, nitakaa na Mwokozi. Muda huu tulio nao tumrudie Mungu, bado kitambo kidogo tutamwona Mwokozi akishuka mawinguni kuja kutuchukua. Leo tumwamini Yesu, ndiye mkombozi wetu. Sitakuwa na dhambi, Yesu kaninunua, atanitwaa, atanipokea, nitakaa na Mwokozi. Sitakuwa na dhambi, Yesu kaninunua, atanitwaa, atanipokea, nitakaa na Mwokozi.
Atanipokea, nitakaa na Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kualika rasmi saa 8 kamili tukutane hapa kwa mwendelezo wa huduma ya kumshukuru Mungu na kutambua watumishi wa Mungu namna ambavyo walishiriki kwenye ibada ya NET Event. Bwana asifiwe. Ninaamini hakuna ambaye hatarejea hapa saa 8 kamili. Na idara ya mziki imejipanga vizuri kwa ajili ya nyimbo za shukurani. Baada ya hilo, leo tutakula wote hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na buffet mbili pale. Buffet moja ni ya watoto na buffet nyingine ni ya watu wazima. Wataanza wageni wetu. Wale wainjilisti wetu msimame pale mlipo. Wainjilisti mliokuwa mnahudumu NET Event, wale wa full time na part time simameni. Sogeeni wawaone wageni wetu. Sogeeni hapa. Wale wageni wetu mlioko hapa, tafadhali mtaambatana na hawa, watawapeleka sehemu ya kula. Wale ambao sio Waadventista wa Sabato na wale ambao ni Waadventista wa Sabato lakini sio washiriki na waumini wa Kihonda, mtaambatana na watakatifu hawa, watawaelekeza sehemu ya kwenda kupata chakula. Na mchana, kama una mgeni ambaye ulikuwa unamsomesha masomo ya sauti ya unabii na kwa bahati moja au nyingine hajahudhuria ibada ya leo asubuhi, asikose saa 8 mchana. Jamani, Bwana asifiwe. Hakikisha kwamba saa 8 mchana yuko mahali hapa kwa ajili ya hiyo program ya kuendelea kumshukuru Mungu na kutambua huduma yetu ya sawa. Yes. Na wale wazee wetu wa Amo ni tunawaomba turejee, kwa sababu baada ya hiyo huduma ya shukrani tutakuwa na kikao kifupi. Kwa hiyo ninaomba sana kwa neema na rehema za Bwana, tutahudhuria chakula cha pamoja na kisha tutarejea hapa kwa ajili ya ibada ya shukurani. Mungu wetu aweze kutubariki sana. Karibu mchungaji kwa ajili ya ombi.
Bwana asifiwe. Basi wainjilisti mnaweza kurejea, na wakati huo kama ambavyo tulikuwa tunafahamu ibada hii ilikuwa inaenda live. Tuna taarifa chache hapa. Kuna huyu anaitwa Paradise Media, yeye alikuwa akitufuatilia kutoka pale Uturuki. Mungu ambariki kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja. Basi niwaalike wote tusimame kwa ajili ya ombi la mwisho. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu ishie juu mbinguni, tunakushukuru sana mchana huu wa leo kwa ajili ya huduma takatifu na ibada takatifu ya siku hii ya leo. Sisi kama watoto wako tumekuja kukuabudu Mungu wetu. Asante kwa kutupatia chakula cha kiroho kupitia mtumishi wako. Neno lako hili ambalo tumelisikia liweze kuwa ni mwanga, liweze kuwa ni mbegu njema katika maisha yetu, likitupatia nguvu ya kuishi katika maisha ya sasa na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tunashukuru sana kwa ajili ya huduma ya katibu wetu mtendaji, mbariki pamoja na familia yake, na usimpungukie katika kila analolifanya. Endelea kubariki wageni wetu, nasi pia tunapokuwa tukiingia katika huduma ya kushiriki chakula cha kimwili, utubariki na kuturejesha tena baadaye kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea, kwa kuwa tunaomba tukiamini kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Mungu atubariki sana.